Asante sana Mheshimiwa Daudi Protas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza mimi ni mpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri na tunakiri kabisa wameleta fedha. Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, mwaka 2017 Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja katika kata ya Goweko kijiji cha Imarakaseko, kulikuwa kuna wodi ambayo ilianzisha wananchi aliahidi ataleta milioni 80 tangu mwaka 2017 mpaka leo hazijaja. Lakini vile vile aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo 2019 alikuja katika kata ya Igalula, wodi iko pale, wananchi walianzisha, aliahidi ataleta fedha mpaka leo. Alikadhalika na kata zingine. Mheshimiwa Spika, nataka nijue nini kauli ya serikali kulinda ahadi za viongozi endapo wanatoa ahadi na hazitekelezeki kwa wakati. Swali langu la pili, ni mkakati gani serikali sasa itatoa kumaliza maboma yote ili kuwatia nguvu na moyo wananchi ambao wamejitoa kuisaidia serikali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Daud Protas Venant, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali ni kwamba ahadi zote za viongozi wetu wa kitaifa ni lazima zitatekelezwa, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi hii ya milioni 80 ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tutaitoa, tutapeleka fedha hizi kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu 2021/22. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la mkakati wa umaliziwaji wa maboma, katika jibu langu la msingi nimeeleza namna ambavyo serikali kwanza imepeleka fedha nyingi kwenye maboma, lakini kuyatambua maboma yote zaidi ya 1700, lakini tatu, tunatafuta fedha na kupeleka kwa awamu kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote kwamba mkakati wa serikali uko thabiti na tutaendelea kuyakamilisha maboma hayo kupitia mapato ya ndani na mapato ya serikali kuu. Asante sana Mheshimiwa Spika.